Ndugu waandishi wa habari, habari za asubuhi. Basi Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe lilikuwa linapenda kuwapa taarifa ya utendaji kazi katika kipindi cha mwezi wa tano wa sita katika mkoa wetu wa Njombe. Jeshi la Polisi limefanya operesheni mbalimbali katika mkoa wa Njombe kwa kushirikiana na wananchi ambao wanatupatia taarifa, na katika operesheni hizo jumla ya watu 142 wamekamatwa. Lakini katika operesheni hiyo pia jeshi la polisi limemkamata mtu ambaye anafahamika kwa jina la Simon Venant Mtitu, miaka 29. Huyu ni Mpangwa, mkazi wa Lugalawa. Huyu alitenda kosa la mauaji, alimuua mama yake mzazi pamoja na dada yake kwa kuwapiga na vitu vizito kichwani ambavyo ni jembe. Mtu huyu ana tatizo la afya ya akili na huko nyuma alishawahi kushtakiwa kwa kosa la ubakaji, lakini hakupatikana na hatia. Lakini alivyorejea nyumbani akawa amehamishia yale matukio kwa dada yake, kwa akawa anamwingilia dada yake pale anapokuwa amepata haja hiyo ya kimwili. Sasa mama alikuwa anazuia wakiwa wako shambani, ndio likawa limetokea hili tukio. Kwa mtuhumiwa tumekamilisha upelelezi wake na atafikishwa mahakamani muda wowote. Ya mtu kubaka kikongwe, sababu kubwa ni imani za kishirikina. Kwa sababu katika masuala mazima ya imani za kishirikina, mtu anatakiwa aidha awe ni mwanamke ambaye haingii tena katika siku zake, inaonekana huyo damu yake inakuwa ina baraka, au mtoto mdogo ambaye hajaanza kufikia ule umri wa kufanya masuala ya kimapenzi, kwa maana ambaye hajavunja ungo, wanasema huyu damu yake tena ina baraka. Kwa hiyo tunasema hizi ni imani potofu. Mwisho wa siku hawa waganga wanawapotosha hawa wateja wao na kuwaingiza katika matatizo. Mwisho wa siku, kwa maana ya sheria inachukua mkondo wake kwa pale itakapobainika kwamba kweli tukio hili limetendeka. Katika operesheni hii tumekamata pikipiki ambazo zilikuwa zimehusishwa na matukio ya mauaji ya bodaboda wawili kule Makambako. Hizi pikipiki tumezikamatia mkoa wa Morogoro, ambazo ni pikipiki MC 976 DW DBW na MC 164 EDA. Utakumbuka pale Makambako katika kipindi hichi kilichopita kulikuwa na matukio ya baadhi ya bodaboda kuuawa. Kwa hiyo tuliwakamata watuhumiwa wawili ambao tunawahifadhi kwa sababu tunaendelea na uchunguzi wa jambo hili kwa kina, ambao katika kuwahoji walikiri kutenda makosa hayo, ikiwemo lile tukio la kuuawa kwa mlinzi katika mnara ya Voda na Airtel pale maeneo ya Mji Mwema Makambako. Sambamba na hilo, jeshi la polisi linamshikilia Jimson Godfrey Limo, miaka 32, mkazi wa National Housing Njombe, ambaye anatuhumiwa kuunganisha nyaya za umeme bila kufuata utaratibu, kwa maana ya umeme wa TANESCO. Kwa huyu mtu ni kishoka, anatafuta wateja na akipata mteja anaenda kumuunganishia mtu umeme na anamwekea mita luku ya zamani ambayo mwisho wa siku umeme unapita direct, lakini kimsingi kwenye mita unit ambazo zinasoma kama ni 15 zinabakia hivyo 15. Na mtu anapoenda kununua umeme kwa ajili ya kuongeza kwenye luku, ile mita haipokei. Kwa hiyo tunaendelea kuwashikilia na tunaendelea kumhoji huyu Bwana Jimson. Lakini katika upande wa mafanikio ya kesi mahakamani, jeshi la polisi lilipata mafanikio yafuatayo. Kuna mtu anaitwa Bandeke Paulo Lukambinga. Huyu alikuwa ni mwanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambaye alituhumiwa kwa kosa la unyanyasaji wa binti wa kazi. Kwa hiyo katika kesi hii huyu alipatikana na hatia na alitakiwa kufungwa miaka 2 jela au kulipa faini ya shilingi 400,000. Kwa hiyo aliopti kulipa faini ya shilingi 400,000, lakini sisi kwetu ni mafanikio katika upingaji wa masuala mazima ya ukatili kwa watoto wadogo, na ninajua kwamba kwa adhabu hiyo aliopewa Watu wengine kwao itakuwa ni fundisho. Aidha, kuna mtu anafahamika kwa jina la Elias Thomas Mwanzalila alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la ubakaji wa bibi kizee huko katika wilaya ya Wanging'ombe mkoa wa Njombe. Hii ni kesi namba, criminal case namba 6908 ya mwaka 2024. Lakini kuna mtu mwingine anafahamika kwa jina la Tadeo Lazam Makoma alihukumiwa miezi 4 jela kwa kosa la wizi wa pikipiki ambayo pikipiki hiyo ilikuwa ni namba MC 761 CTV huko katika wilaya ya Makete. Hii ni criminal case namba 20 ya mwaka 2024. Kuna mtu mwingine anaitwa Bosco John Mlowe alihukumiwa kifungo cha miezi 6 jela kwa kulipa faini na kulipa faini kwa kosa la kufanya shughuli za uganga wa tiba asili bila kibali. Kwa sisi kama jeshi la polisi tunaendelea kupinga watu wote ambao wanajihusisha na masuala ya tiba asili bila kufuata taratibu kiaji. Sisi kama jeshi la polisi kupitia kijinai hivi sasa tunachokifanya ni kuhakikisha linapotokea tukio la aina yoyote tunaanza kupeleleza kwanza, ili mwisho wa siku tunapobaini kwamba kuna kosa ndio tunakamata na tunahakikisha kwamba upelelezi ambao tumeuchunguza umekuwa ni wa kina, na tukimfikisha mtu mahakamani basi mahakama iweze kutenda haki kwa wakati. Lakini kama atakuwa amekamatwa, basi tutampatia dhamana baada ya kumhoji katika kipindi kifupi cha masaa 24 ili uchunguzi uendelee yeye akiwa yuko nje, na baada hapo atafikishwa mahakamani. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi wa mkoa wa Njombe wasichukue sheria mkononi. Though nimesema kwamba matukio haya yamepungua, lakini bado kuna matukio machache ya watu kuuawa kutokana na migogoro ya ardhi na migogoro ya kifamilia. Kwa hiyo kwenye upande wa hali ya hewa ya Njombe kwa wakati huu ambao sasa baridi kali limeingia katika mkoa wetu, ni washauri tu wakazi wa Njombe na maeneo mengine yote Tanzania ambayo yana hali ya hewa ya baridi kwamba wakati huu si wakati sahihi wa kutumia majiko ya mkaa, kwa sababu mkaa una sumu ndani yake. Kwa hiyo unapokuwa umejisahau tu ukawasha jiko la mkaa na ukalala, basi asubuhi yake tutakukuta ukiwa umefariki. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wetu, tunawapenda, ni nguvu kazi ya taifa katika uzalishaji, wasiweke majiko ya mkaa ndani wakati wakiwa wanataka kulala, na wahakikishe kwamba wanapotaka kulala majiko yote ya mkaa yawe yamezimwa ili kuweza kuhakikisha afya yao na wasiweze kupata vifo ambavyo visivyokuwa na sababu ya msingi.